Nataka niseme hivi kwamba kusema kweli, kwanza tunawapongeza pia wizara na serikali kwa ujumla kwa kuweza kutuwekea uchumi wetu kwenye hali ya utulivu. Tunajua kwamba ukuaji umekuwa mzuri sana hata wakati huu wa COVID, lakini pia mfumuko wa bei uko chini, uko vizuri, japokuwa mwenzangu na Mungu mwenzangu mkono aliyezungumza kwamba pengine 3% ni ndogo sana, inatunyima fursa fulani ya kuweza kukuza zaidi kwa kuipa sekta binafsi na wale wanaouza nafasi ya kuona faida watakayopata wakiendelea kuzalisha zaidi. Lakini pia tunaona kwamba hali ya deni la taifa ni himilivu. Na pili, tunaona pia kwamba thamani ya shilingi yetu iko vizuri, na pia tuna international reserves ambazo ni nzuri. Hiyo ina maana kwamba ni strength kubwa sana ambayo tunaweza tukaitumia tukafanya assessment ya nchi yetu kwa athari ya wawekezaji, na hivyo tukaweza kukopa kwa riba ya chini sana. Riba ya 5%, 6% unaweza ukapata kwa kwenda kwa mfumo huo wa infrastructure bond, au pia kwa kukopa moja kwa moja kwa direct placement ya bondi yetu kwa wale wanaotaka kuwekeza Tanzania, kwa sababu Tanzania imekaa vizuri. Kwa hiyo nataka niseme kwamba hakuna sababu ya kuchelewesha utekelezaji wa miradi elekezi hii, miradi tunasema kielelezo kama SGR na mradi wa umeme wa Mwalimu Nyerere, wakati tunaweza tukakopa tukahamasisha na tukafanya haraka haraka ili tukaanza kuona matunda kutokana na miradi hii mikubwa ambayo itatoa chachu katika ukuaji wa taifa letu. Mimi nataka niseme kwamba tutumie hiyo kama fursa, tutumie kama ni strength, na hiyo strength tuweze kuitumia kuweza kufanya mchakato huo wa kuweza kwenda kwenye soko la kimataifa na kukopa, na tusizingatie sana kukopa ndani, kwa sababu tukikopa ndani maana yake tuna crowd out private sector. Watu binafsi hawawezi kwenda nje kwa sababu hawajulikani, lakini serikali inajulikana kwa sababu ni serikali, na serikali ni as good as gold. Kwa hiyo naamini tukihamasika sisi serikali tukakopa nje, tukaacha resources za ndani zikakopwa zaidi na watu binafsi, kwanza riba zitakuwa chini. Sasa hivi tuliambiwa kwamba riba na nashangaa kwamba licha ya vigezo hivi vizuri vya uchumi riba bado ziko kwenye 15%, na tulikutana na watu wa BOT walituambia kwamba kwa sababu tunakopesha serikali kwa 15%. Sio kweli. Serikali inalipa 15% kwa bondi ya muda wa miaka 20, kati ya 15 na 20. Lakini benki zinakopesha mikopo ya mwaka mmoja mpaka miwili sana sana, pengine michache sana kwa miaka zaidi ya hapo. Sasa wakikopesha kwa 15% ni kubwa sana, ambapo serikali ikikopa kwa kipindi hicho kifupi riba inakuwa ni kwenye asilimia chini ya 10%. Kwa hiyo unaona kwamba kuna uwezekano kweli kwamba ya kushusha hizi riba kwa kuwezesha sekta binafsi kukopa zaidi, na hivyo kuwezesha sekta binafsi kuwekeza, na tukaona matokeo ya mpango wetu huu. Lakini niseme kitu kimoja ambacho nimekisikiliza hapa. Tunafanya mambo kimazoea zoea sana. Kimazoea, yani tatizo la sisi wa Afrika pengine ni kwamba tunaanza kuzalisha alafu tunatafuta soko. Kumbe uzalishaji unatakiwa uanze sokoni. Unaenda soko, unasema soko liko wapi? Na kama ukishaona soko liko wapi na bei zake zikoje, tunasema sasa nikikaa au nikitumia gharama hizi kuzalisha tapata faida. Lakini mtu anazalisha ndizi eka 20 alafu zimeshaiva, anasema anatafuta soko liko wapi? Hamna soko lolote namna hiyo, huwezi kupata. Na mtu akijua unazo ndizi naoza, anakupa bei yake. Lazima tujifunze kufanya biashara kitofauti. Kwanza tufanye utafiti, tujue kwamba ni kitu gani kinauzika wapi. Tunapoendelea kulima, tunazungumza mazao haya ya asilia tu siku zote, pamba, kahawa, tumbaku. Hivi tumeshajiuliza ni wapi masoko haya yakoje duniani kisasa? Kwa sasa hivi bei za huko mbele ya kahawa zinaenda wapi? Bei za tumbako zinaenda zinadidimia, na tunaendelea kusema tumbako wapi? Lakini kweli tukifanya tathmini sahihi tukajua kwamba ni kitu gani cha kuzalisha hapa kwetu, kama sio lazima iwe mazao haya tunayoona. Tumeona kwamba tulivyoambia Wachaga kule kwamba hawa jamaa wetu wenzetu wa Kyela wanalima avocado alafu wanapata kilo moja shilingi 1500. Kila mtu anatafuta mbegu ya avocado. Huna haja hata ya kumtafutia mbolea, yeye anatafuta mwenyewe kwa sababu anajua kwamba ina faida kulima avocado. Lakini ukweli ni kwamba taarifa hizi hazimfikii mkulima.
Tunakaa na hizo taarifa tuambie kwamba unaweza sasa badala ya kulima kahawa ukalima avocado. Kwa nini? Ukiendelea kulima kahawa kwenye ile udongo wa kule kwetu umeshakwisha kabisa, kwa sababu umelima kahawa miaka 40, 50. Kwa hiyo hauna tena rutuba na hauna tija. Kwa sababu hauna tija, badilisha uzalishe lingine. Baada ya muda mwingine unaweza ukarudia tena kahawa, na ndio mambo ya crop rotation, wale wanaojua mambo ya kilimo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba pengine kuna haja ya kusema ni eneo lipi libadilishe zao lile. Kama kule Uchagani kahawa haiendi tena. Pengine tuende kwa upande wa avocado na mambo kama hayo. Na maeneo mengine pia unaona kwamba unatumia gharama nyingi kwa sababu ule udongo unatakiwa ufanye rotation, uzalishe kitu kingine. Na naamini kwamba tunaposema tutafutiane masoko, cha kwanza ni hizo habari na hizo taarifa. Sasa hivi ni kielektroniki, tufungamanishe masoko yetu. Mtu ajue kwamba kama nina ndizi Mbeya wananunua namna gani ndizi, Moshi wananunua namna gani, Nairobi wananunua namna gani, kwa kutumia hizi gadgets zetu za mawasiliano hizi ambazo zinatupa bei kila mahali duniani, virtual unaweza kujua kila kitu kinauzwa namna gani. Kwa hiyo watu wakajua bei zake, na sio lazima ukutanishe mtu physically. Unaweza kukutanisha watu kwa mawasiliano haya tulionayo, na haya hiyo ni bei nafuu ya kukutanisha watu, ni bei nafuu ya kumpa mtu tija ya kuzalisha. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme hivi, mimi nafikiria hivi kwamba katika huu mpango wetu swala zima la ushirikishi, kujenga uchumi shirikishi na uchumi shindani, ishu iliyopo ni kwamba tutafanyaje vijana hawa wapate ajira, na hawawezi kupata ajira bila kujiajiri wenyewe sasa hivi, kwa sababu watu ni wengi ambao hawana ajira na hawataki kuingia kwenye kilimo kwa sababu kilimo hakina tija, kwa sababu hawajaelimishwa namna ya kulima kwa tija, kwa faida.